Uhali gani mdau mfuatiliaji wetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Nikushukuru kwa yale ambayo mko nasi Fetty Media toka inaanza from the scratch mpaka sasa. We are heroes. Ehe, we are not hero, we are heroes with you, kwa sababu bila ya wewe sisi hakuna na bila ya sisi wewe hakuna. So tunakuwa tunategemeana kwa namna moja nyingine, tunategemea tukupe news, then tunakutegemea wewe upate kuhabarika na sisi kwa namna moja au nyingine. So nikushukuru sana kwa time yako hiyo. Lakini niendelee kukumbusha tu kwa wewe ambaye ni mpya ambaye umejiunga na sisi Fetty Media, ni muda wako wa kwanza, yani I mean it's your first time ku tune Fetty Media. No matter where you are, tuko pamoja. Uko USA, uko Canada, uko UAE, wherever you are, Fetty Media inakufikia huko ulipo. Cha msingi tu ni wewe kuendelea kusubscribe. Kwa namna moja au nyingine, nisingependa kutumia kuendelea, ni kusubscribe kwa wewe ambaye huja subscribe, lakini ku turn on notification kwa wewe ambaye huja turn on notification. Kuna mwingine anaweza akawa ndio ka subscribe, lakini kutokana na mambo mawili matatu, sisi ni binadamu sometimes tunasahau, lakini kwa kupitia kukumbushana kama hivi tunakuwa nakumbushana vitu kama hivyo. So kama ulikuwa umesubscribe huja turn on notification, basi fanya hivyo vitu kwa sababu ni muhimu sana, vitakufanya uendelee kuwa miongoni mwa watu ambao mnapata habari zetu bila shida yoyote, kwa sababu nimepata comment za watu nyingi sana huko Instagram katika channel account yetu kwamba kilalamika, jamani, mimi napata habari ambazo tayari zishapita na wakati, why? Nikamwambia vipi, turn on notification? Ananiambia ndo nini, alikuwa hata haelewi, lakini tunapata nafasi kama hii tuendelee kukumbushana. So uhakikishe kabisa umesubscribe, ume turn on notification, then tunakutana katika news yenyewe. Na habari kubwa kuliko leo ni habari ambayo inamuhusu au inahusu industry hii hii ya sanaa upande wa comedy. Ehe, upande wa comedians huku kuna jambo kubwa ambalo limetokea which is very good. Tunazidi kuona tuna achieve, si kwenye music tu au kwenye sanaa tu, sababu tunaona kwenye sanaa ya uigizaji pia tumetoboa nje. That's why tunafanya makorabo kwamba kumtoa Mr Smile from Nigeria, kumtoa Mr Frani from South Africa, then akaja TZ tukashirikiana katika maombi yetu hapa na pale, na mambo yazidi kuwa bam bam, si kwenye sanaa ya uigizaji tu, lakini vivi katika sanaa ya music tunazidi kuona inazidi kufanya vizuri sana, makorabo hapa na pale, kina Rayvanny kutua India, Paris, sijui wapi na sehemu zingine tofauti tofauti. E bana, nikwambie tu kiufupi kuna mengi ambayo yamejitokeza hapa karibuni. Ehe, kama unajua sasa hivi vijana wengi sana wamekuwa wakihamia katika mitandao ya kijamii kwa lengo moja kama si mawili. Kwanza kabisa kujipatia fan base kubwa tu. Nikizungumzia fan base ni wale fans na nini, kutengeneza hivi na vile kwa ajili ya namna moja nyingine wapate kupushi katika kazi zao hizo za wanazokuwa wanazipoti katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna ma TikTok huko, kuna ma YouTube ambako ndio tuko pamoja na sisi huku Fetty Media, sisi habari, lakini wao lengo lao haswa ni kwa ajili wa ku entertainment, kwa ajili ya kuchekesha zaidi. Kwa upande huo bwana, tumeja kuona posti ya kuonyesha ni the most comedian ambaye amefuatiliwa kwa wingi na kwa ukubwa sana katika upande wa YouTube channel. Ehe, ambaye amefanya vizuri katika upande huo. Namzungumzia hapa ndugu yetu kijana mwenzetu ambaye amejaribu kuleta mageuzi katika sekta hii ya sanaa, kwa sababu ilikuwa inachukuliwa kama ni sekta fulani ambayo ni ya kujitoa ufahamu au si ni ya ovyo. Some of people walikuwa wana understand hivyo, lakini mwisho wa siku wamekuja na kudhihirisha kwamba upande huo wa sanaa ya uchekeshaji pia ni sehemu ambayo pia vijana sasa hivi wamekuwa ni wengi, men superstars wanakuwa wanatengeneza pesa nyingi, wanaishi maisha mazuri kutokana na comedy, so which is very nice to them, na tunapaswa kuwapongeza. The number one pale ambaye anashikia namba moja kwa hao most of the comedians ambao wamefuatiliwa kwa wingi huko on YouTube ni kijana mwenzetu anafahamika kwa jina la Clam Vevo. Na bana Clam Vevo amevunja rekodi na kuwa ni miongoni mwa comedian wa kwanza kabisa kushika namba moja na kuwa na watazamaji, yani ametazama kwa watazamaji milioni 67. Milioni 67. Kiukweli ni jambo ambalo anastahili sana kupongezwa kwa sababu ni ubunifu fulani fulani ambao anajitahidi kutengeneza na ni unique unaopata kutoka kwake. But namba mbili pale tunakutana na Kicheche. Huyu naye pia anafanya vizuri sana kwenye masuala hayo ya comedy. Then yeye ana milioni tatu pointi 3. Ikumbuke kwamba Akram mwenye namba 1 pale kiukweli anakimbiza kweli kweli. Mimi nikajua pengine kutakuwa na ka distance kadogo sana kutoka katika milioni 67 huko, maybe mwingine anaweza kaa milioni 50, lakini yeye kavunja rekodi kabisa na tutapata kuona milioni 67 ya kwake, lakini mtu ambaye anafuatia na milioni 3.3. Namba 4, namba 3 Steve Mweusi ana milioni 3 kamili. Namba 4 kuna Chumvi Nyingi naye, Chumvi Nyingi Gang naye anafanya vizuri milioni 2.5. Namba 5 tunamuona ndugu yetu Ndaro naye anafanya vizuri sana. Lakini huyu tunaona kwenye TikTok anazidi kukimbiza zaidi, lakini huyu kwenye YouTube ndio naye anapambana, lakini kwenye TikTok yuko moto zaidi. Ndaro ana milioni 2.4. Na namba 6, which all many of people walikuwa hawaja expect, legendary huyu legend mwenyewe kama angeweza kushika namba 6. Maybe walikuwa wanaweza kutegemea kwamba angekuwa namba 4 au namba 3 au namba 1, lakini mwisho wa siku imeangukia kwenye namba 6. Sio mbaya kwa sababu ndo wanazidi kumprove kwamba okay, sisi Wakongwe tunatakiwa tuongeze nguvu zaidi, ubunifu zaidi, tuumize kichwa na tupate kufika sehemu heshima yetu baki pale pale. Na sio mbaya kuwapisha vijana kama hivi wazidi kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri kwa upande wa komedi. Hiyo ni namba ilikuwa namba 6 Joti, lakini namba 7 twende haraka haraka ni Mweusi Family, lakini namba 8 ni Mkojani ya jamani, nadhani nielewa. Mkojani Gang. Huyu naye ni comedian anafanya vizuri sana na gang yake. Akaamua tu aishie kwenye Mkojani ibebe kama yeye. Mwishoni kwa kaandika ni gang. Means kwamba kuna gang la watu ambao linaunda huo ukojani wake. Lakini pia namba 9 tunakutana na bibie huyu ambaye yani yeye kiukweli tumpongeze vya kutosha kwa sababu ni binti mwenyewe ambaye yuko katika hii top 10. Wako wengi sana wachekeshaji, lakini huyu kashika nambari 9. Ni kitu kizuri sana, mwanamke azidi kupambana huyu, lakini na kwa wanawake nyinyi wengine ambao mnafanya masuala ya comedian, mzidi kupambana, muumize kichwa, mlete kitu ambacho tofauti, mwisho wa siku na nyinyi mpate kufika katika level za kuheshimiwa zaidi. Bibie Asma Comedian. Huyu ni stand up comedy, lakini vivyo anafanya na comedy katika hizo masuala ya channel ya YouTube. Lakini namba 10 ambaye anatufungia kabisa pale ni kijana mwenye huyu mwenye muonekano fulani wa kipekee. Namzungumzia King Puss. Wengi mmefahamu kwa jina la King Puss kutokana na midevu na nini na baadhi ya vitu ambavyo amevifanya. Jamani, pongezi sana kwa Clam Vevo kwa sababu yeye bana ametikisa kweli kweli, milioni 67. Then hao wengine yani ameacha distance kubwa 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 sana. Na humu ndani sasa siko peke yangu, niko na mwenzangu, naomba tupate mawili matatu haraka haraka chap chap. Unazungumziaje upande wa sanaa hii ya comedians, especially ndugu yetu huyu Clam Vevo kushika number 1 katika watu ambao wamefuatia kwa wingi sana mwezi wa 3? Nazungumzia miezi tu, mwezi mmoja nyuma. Unamzungumziaje Clam Vevo?
Aisee ni hatari. Kama mwezi mmoja milioni 67. Aisee hiyo ni hatari sana. Hiyo ni kubwa sana. Kwa sababu ushaona gap walioacha hao wenzie ni kubwa sana, kwa sababu milioni 67 mpaka milioni ngapi? Si tatu eh? Kama sikosei, milioni 3, milioni 5.
Ya kina milioni 3, yani hakuna mtu ambaye amefika kwenye milioni 40 au 50. Wengi sana wako katika zile single fulani 3.3 na nini.
Akapita parefu sana aisee.
Unadhani kitu kipi ambacho ako nacho cha kitofauti ambacho kinamfanya yani awe na uniki wake mpaka watu wanakuwa wanamkimbia sana yeye anapoachia tu episode zake na nini, basi watu chap wanawahi huko?
Kwanza ni ubunifu, alafu kitu cha pili ni kutowasahau wale watu ambao umetoka nao mbali. Unajua watu wengi wanajisahau hapo. Unakuta mtu anamkataa, kwa hiyo kwanza kubadilisha watu mpaka mwanze, yani muwe kitu kimoja, yani ile uelewe nini kinatakiwa, inakuwa ni kipengele aisee. Yeah.
Kwa utofauti wake ni kwamba yeye anakumbuka watu ambao wamehangaika nao kutoka huko chini, from nothing to something.
Yeah, kwa sababu kuna watu wanakuwa washazoea huyu na huyu wanafanya kitu fulani.